Na leo wakati nakuja hapa nilikuwa nakuja na simu ya mtoto ya kijana fulani, mke wake kamtelekeza. Juzi hapa nimetoka kuandikia mtu ameenda kumchukulia mtu kisiwani, mke wake mtoto tu amezaa mtoto ana miaka 3 na nusu, anayemfuata ana mwaka 1 na nusu, ameshamwacha anakimbilia baa, wakamkamatia sijui ngozi sijui wapi, akarudishwa hapa. Vitoto vinavyoachwa havijapatiwa ukatili. Mtoto anatakiwa alelelewa na nani? Sina mama na baba. Sasa walio wengi, si unaona watoto hapo wanazagaa hapa hawana mama, mama wameshakimbia. Huo ukatili uliokisirika hapa unafikiri ni ukatili wa kawaida? Kila familia, sio wachache, mimi nasema sio wachache, ikiwezekana kwenye familia 10 ambazo ziko jirani utapata familia nne zenye ukatili wa namna ile kwenye familia 10. Kama hazijakuja kujiripoti, wameona ni mazoea, lakini ninyi mkisha kuwepo mkamulika athari, hamtawasemea wale watu wale wanaofanyiana wakubwa, lakini mtaanza kuwahurumia watoto wanaozaliwa katika hiyo familia. Hebu tujaribu kupima pima akili zetu, ninyi wanabuangaza, hebu pima pima vitoto ni vitoto vingapi hapa vinavyosumbuka kwa sababu mama yao ameachana na mume wake, na mama yao yumo humu anazagaa, mara anapenda mwingine kwenda kufanyaje, mara kwenda kufanyaje, si tunao? Sasa ukatili unataka unaofananaje? Leo hii watoto hapa shuleni, ukitaka ripoti za mwalimu hapa shuleni, watoto ambao tunawaitia wenye wa vitongoji wawalete kwa nguvu, kwa sababu mama zao wameshawaacha, ni wangapi?